Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuhubiri Injili njia panda kwa makabila 12 ya Israeli, ambapo injili yetu inahusiana na toba, utubu kabla siku ya hukumu haijaja. Na tunapoongelea siku ya hukumu haimaanishi mpaka iwe siku ya mwisho ambayo Mwokozi wetu Yahawashai ambaye mnamuita Yesu au Jesus Christ atakuja. Siku ya hukumu inaweza ukawa ni wewe huko unatembea barabarani hauna hili wala lile ukapata ajali. Na kama Biblia inavyokuambia, baada ya kifo hukumu. Unaona, baada ya kifo hukumu, hautakuwa na muda tena wa kusema Bwana ngoja nitubu utakapokuwa umelala kaburini. Unaona, kule kaburini hakuna ushujaa, kaburini hakuna uhodari. Kwa hiyo injili yetu inahusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli, ambapo tunaanzia na Yuda ambao ni Maniga, mpaka kwa Isakari ambao tunawaita ma Mexico, na Efraimu ambaye tunawaita Malatinas, Gadi ambaye tunawaita Wahindi wekundu, unaona, Lawi ambao tunawaita watu wa Haiti, Ruben ambao tunawaita watu wa Seminoindi. Kwa hiyo hao ndio makabila 12 ya Israeli, au tunasema hao ndio madescendant wa Yakobo, kwa sababu Yakobo baadaye alikuja kuwa taifa kama Esau alivyo taifa. Unaona, Esau ambao kwa leo wanajiita wazungu, wale ni watoto wa Esau. Watoto wa Yakobo ni wanaojiita Maniga kwa hivi leo. Unaona? Kwa hiyo ujumbe wetu unahusiana na toba. Utubu kabla hukumu haijaja. Utubu kabla hujahukumiwa. Unaona? Usizani kwamba matendo unayofanya, uovu unaofanya, uzinzi unaofanya kwamba Mungu hauoni. Usizani kwamba unapokuwa unadhulumu mali za watu unadhani kuwa Mungu hakuoni. Ndio kama Biblia inakwambia hapo siku za nyuma ilikuwa kama Mungu alifumbia macho uovu. Unaona? Ilikuwa kama Mungu alifumbia macho uovu. Ndio maana unaona sasa hivi kila mtu anaabudu kitu chochote atakachokitaka. Unaweza kukuta huko Ulaya mtu anaabudu bahari. Unaona? Yeye kajitengea tu kwamba bahari ndio atakuwa Mungu wake. Unaona? Unakuta huko sehemu nyingine huko mtu anaabudu sanamu. Wengine wanaabudu Buddha, wengine wanaabudu sanamu la Yesu ambao sio sahihi. Wengine wanaabudu Mama Maria kabisa, wanaabudu mwanamke. Unaona? Kuna mtu kabisa leo kaenda kanisani kwenda kuabudu Mama Maria. Eti Mama Maria utuombee kwa mwanao anayeitwa Yesu. Unaona hiyo kitu kwenye Biblia haipo. Kwa hiyo kuna kipindi Mungu alifumbia macho dhambi. Ndio maana unaona haya mambo mbalimbali yanaendelea kwenye mtandao. Dhambi zimepewa majina mapya. Unaona? Badala ya kuitwa dhambi ya uzinzi sasa hivi inaitwa kuchepuka. Badala ya kuitwa dhambi ya uzurumaji au wizi sasa hivi inaitwa ufisadi. Unaona? Badala ya kuitwa dhambi ya kuua sasa hivi inaitwa self defense, kwamba alikuwa anajitetea. Badala ya kuitwa dhambi ya kumdhulumu mjane au mtu asiyejiweza inajiitwa kuwa na uwezo, kuwa na connection. Siku hizi dhuluma inaitwa kuwa na connection. Unaona? Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Unaona? Utakuta sehemu wanaume kwa wanawake wanaoana. Unaona? Imefikia sehemu ambapo Mungu sasa hili swala kulifumbia macho imeshindikana tena. Ndio maana sasa hivi unaona vifo vinaongezeka, magonjwa ya mlipuko yanaongezeka, vita vinaongezeka. Ukienda pale Mashariki ya Kati kuna vita kila siku. Unaona? Kwa mfano ukienda Yemen pale, ukionyeshwa picha za watoto wanaougua utapiamlo pale Yemen kwa sababu ya vita, utashangaa mwenyewe. Au kwa Kiingereza tunaita kwashiorkor. Ukienda hapo juu Rufaa ukawakuta watoto wanaoumwa kwashiorkor, ukawalinganisha na watoto wa Yemen, wale watoto wa pale Rufaa wana afya sana wale. Yule mtoto wa Rufaa pale anayeumwa kwashiorkor Ukimlinganisha na mtoto wa Yemen, huyu hapa ana afya. Kwa hiyo hizo ni hukumu kutoka kwa Mungu. Au wewe ukagongwa na gari, unaona ikatokea hapo unavyotembea sasa hivi hapo ukapata ajali ukagongwa na gari, hiyo ni hukumu kutoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inakwambia hakuna mtu ambaye hana hatia ameangamia. Wote wanaoangamia, iwe kwa ajali, iwe kwa kukata mapanga, umekutwa ukafumaniwa huko, ulikuwa unafanya uzinzi ukakata mapanga, mtoto mdogo kagongwa na gari, kapitiwa na semitrela, ulikuwa unaendesha semitrela ikaacha njia ikagonga mti. Hizo zote ni adhabu kutoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia inakwambia Mungu anawahukumu wenye dhambi kila siku. Unaona? Kila itwapo leo Mungu anapeleka hukumu zake. Ngoja tuangalie kitabu cha Zaburi ya 7. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Zaburi 7 kuanzia mstari wa 7. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anakuambia, kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Bwana atawaamua mataifa, Bwana unihukumu mimi kwa kadri ya haki yangu, sawasawa na unyofu nilionao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki. Kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu aokoaye wanyofu wa moyo. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu ataketi na kuwahukumu mataifa, kwamba Mungu ataketi na kuwaamua mataifa. Na Biblia inaendelea kukuambia kwamba Mungu, Mfalme Daudi alikuwa anasema Mungu anihukumu kulingana na unyofu wa moyo wangu. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha wewe unapata adhabu kulingana na wewe matendo yako ya moyoni mwako. Unaweza ukaona pita hapa sasa hivi ukagongwa na gari tukasema kijana mdogo hana hatia na vitu na hivi na vile na vile, lakini sisi hatujui mambo unayofanya huko ukiwa gizani, ambapo Biblia inakwambia hakuna kitu kilichopo gizani ambacho hakitaletwa nuruni. Kwa hiyo itakapotokea wewe umepata hukumu kwa namna yoyote ile, aidha ile hukumu ikakufanya ukapoteza maisha au ukawa kilema au kivyovyote. Unaona? Biblia inakwambia hivyo, Mungu amekuhukumu kulingana na unyofu wa moyo wako, kwamba Mungu kakupima kwenye mizani akaona kwamba wewe Bwana unafaa kuhukumiwa, na katika wakati mwafaka Mungu akaleta hiyo hukumu. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam Mungu aghadhabikae kila siku. Unaona? Biblia inakwambia kwamba Mungu aghadhabikae kila siku. Ndio maana unaona watu wanazidi kuumwa. Ndio maana unaona watu wanaumwa magonjwa yasiyopona. Unaona? Ukienda huko nyuma magonjwa kama haya hayakuwepo. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, nitawapiga na magonjwa mengine ambayo hayakuandikwa kwenye kitabu cha sheria, kama ukimwi, kansa, magonjwa kama UTI. Unakuta UTI sasa hivi haiponi. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Magonjwa yanaongezekaga kwa sababu ya dhambi za watu. Ndio maana kwenye Zaburi ya 7:11 Biblia inakwambia Mungu anaghadhabika na wenye dhambi kila siku. Ndio maana sasa hivi kuna corona, kuna gonjwa jingine litaongezeka, kuna Ebola, kuna gonjwa jingine kama ukimwi na kubwa litakuja.
Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaghadhabika na wenye dhambi kila siku. Watu waliofanya dhambi ikawa ndo maisha yao ya kila siku. Unaona? Watu waliofanya hukumu isitendeke. Kwa hiyo tunaendelea. 12 anakwambia mtu asiporejea atauona upanga wake. Kwamba Biblia inakwambia Mungu anaghadhabika na wenye dhambi kila siku. Na inaendelea zaidi kukwambia mtu asiporejea, ikimaanisha nini? Mtu asipotubu mapema atauona upanga wake. Na hilo neno upanga linasimama badala ya uangamifu au badala ya hukumu yoyote itakayokukuta. Hata haya magonjwa mbalimbali ni moja kati ya upanga wa Mungu. Ajali mbalimbali zinazotokea ni moja kati ya upanga wa Mungu. Unaona? Njaa, kukosa chakula, kukosa hela, umaskini uliokithiri ni moja kati ya adhabu katika adhabu za Mungu milioni. Kwa sababu Biblia inakwambia Mungu ana njia nyingi za kuadhibu wenye dhambi. Unaona? Anakwambia tuendelee. Anakwambia mtu asiporejea atauona upanga wake, ameupinda uta wake na kuuweka tayari. Naye amemtengenezea silaha ya kuficha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu na uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Unaona? Kwa hiyo Biblia hapo ilikuwa inakwambia mtu asiporejea. Unaona? Mtu asiporejea atauona upanga wake. Tuende kwenye kitabu cha Ayubu 4:7. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ayubu 4, nitaanzia mstari wa 6. Anakwambia, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelevu wa njia zako? Hapa anaongelea dini au anaongelea imani. Unaona? Anakwambia, je, dini sio matarajio yako? Akiongea na hawa watu mbalimbali walioko kwenye dini. Unaona, wakitarajia kwamba dini watoe pale walipo iwapeleke sehemu nyingine. Unaona? Kama Biblia inaendelea kukwambia, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelevu wa njia zako? Unaona? Watu ambao wanafanya mambo kulingana na uelewa wao. Unaona? Anakwambia mstari wa 7, anakwambia kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia, au hao waelekevu walikatiliwa mbali wapi? Kwamba Biblia inakwambia au Biblia inakusihi kwamba kumbuka, ninakusihi kwamba je, ulishawahi kuona wasio na hatia wamekatiliwa mbali? Ngoja nitarudia. Tarudia Ayubu 4:7, anakwambia kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Alafu hapo akaweka alama ya kuuliza. Kwa hiyo Biblia inakuuliza, je, ni nani aliwahi kuangamia asipokuwa na hatia? Na hapa hakuweka umri. Yule mtoto mdogo aliyezaliwa leo, huyo naye ni mtu. Kwamba ukiona mtoto mdogo kaangamia leo, mtoto mdogo kaanguka kwenye ndoo ya maji akashindwa kupumua, hatimaye akafa. Mtoto mdogo kaugua nimonia akashindwa kupumua, akafa kwa kukosa hewa. Unaona? Biblia inakwambia hizi zote ni hukumu za Mungu. Ndio maana Biblia inakwambia, je, Ni nani ambaye aliangamia akiwa hana hatia? Kwa hiyo nitarudia tena. Anakwambia kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia, au hao waelekevu walikatiliwa mbali wapi? Kwa hiyo Biblia inakuuliza, inakwambia kwamba je, ni nani anayeangamia akiwa hana hatia? Wewe ukimuona mtu kapata kitu chochote ambacho si sahihi, iwe magonjwa, iwe umepata ajali, wewe jua tu kulingana na Biblia kwamba huyo mtu alikuwa na hatia, ndio maana huo uovu kamkuta. Anakwambia kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna yayo hayo. Kwamba wewe unapolima maovu, unapoambiwa utubu utaki, unapoambiwa uache njia zako zilizo mbaya utaki, unapoambiwa uache kula kitimoto, unapoambiwa uache kula vyakula vilivyokatazwa, ndio maana unapata magonjwa mbalimbali. Unaona? Kila siku unakula tu kitimoto, ndio maana mwili wako sasa hivi hauna kinga sahihi. Unaona? Kwa mfano vile vyakula ambavyo vilikatazwa watu wasile kwenye Biblia, Mungu alikuwa na maana yake. Kwa sababu ukila vile vyakula, kwa mfano kama kitimoto, ukila kwa muda mrefu, kitimoto inaufanya mwili wako unakuwa rahisi kupata magonjwa. Ndio maana sasa hivi unaona hizi siku za sasa hivi watu wengi wanaumwa magonjwa mbalimbali, kwa sababu mnakula vyakula ambavyo havistahili, mnakula vyakula ambavyo havitakiwi viliwe. Watu sasa hivi wamekuwa maisha yao yote wanakula mafuta, maisha yao yote wanakula chumvi kama samaki wa baharini. Unaona? Kwa hiyo ndio maana watu wanakuta wanapata magonjwa. Mtu unakula sukari muda wote. Mtu hawezi kuishi bila kunywa chai. Mtu hawezi kuishi bila kunywa pombe. Na wazungu nao pia wanazidi kuwatengenezea hizi pombe tu. Unaona? Wazungu wanazidi kuwatengenezea pombe, wanazidi kuwatengenezea sukari, wanazidi kuwatengenezea mafuta ambayo yana madhara. Unaona? Kwa tunaendelea, anakwambia kwa pumzi za Mungu huangamia na kwa kuvuma kwa hasira zake humalizika. Anakwambia kunguruma kwake simba na sauti ya simba mkali na meno ya simba wachanga yamevunjika. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo kwamba Biblia inakwambia kwamba hasira za Mungu huwaka kwa wale watendao maovu kila siku, na katika huko kuwaka kwa hiyo hasira za Mungu anapeleka hukumu kila siku. Unaona, anapeleka hukumu kila siku kwa ajili ya kuwaangamiza waovu, kwa sababu hiyo ndio njia sahihi ya Mungu anapofanya mambo yake. Ndio maana Biblia inakwambia Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo tunarudi kwenye kitabu cha Zaburi 10, nitaanza mstari wa 3. Biblia inakwambia 10 mstari wa 3 nakwambia, maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake. Biblia inakwambia mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake. Kwa mfano, ndio maana unakuta watu ameiba mabilioni ya pesa ambayo ilitakiwa yaende labda yakajenga hospitali kwa ajili ya watu wasiojiweza kule. Mtu ameiba mabilioni ya pesa alafu anasimama kabisa kwenye television anasema hizi pesa zilikuwa sio za umma. Kwa hiyo anajisifia yeye kukwapua zile pesa. Kwa hiyo linakuja kwenye ile neno connection. Connection lina ni sawa na mtu kusema dhuluma. Kupitia connection ile haki ambayo itakiwa iende kwa mnyonge inaenda kwako.
Na wewe unasimama pale unajisifia kwamba pasipo connection. Kwa hiyo ndio Biblia inakwambia, maana mdhalimu kujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake amesema hatapatiliza, jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Ndio hawa watu wenye waliko kwenye nafasi, sio tu walioko kwenye nafasi, hata watu wengine ambao nao wako chini yao wanakwambia, Bwana, sisi tunatafuta hela zetu, tunatumia nguvu zetu, huyo Mungu mnayemuongea yuko wapi? Naona mimi nimeanzisha biashara kabisa hapa ikafanikiwa, nimekuwa silali au nalala masaa 4, hatimaye biashara yangu imenilipa. Je, huyo Mungu mnayemsema yuko wapi? Huyo ndio mdhalimu, anajisifia kwa kiburi kwenye moyo wake. Unaona? Nakwambia njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zako ziko juu asizione. Adui zake wote awafyonya, asema moyoni mwake sitaondoshwa. Unaona? Kwa hiyo hapa sasa tunaenda kwenye level za udhalimu, sababu hapa duniani kila kitu kina level. Imani ina level, hata udhalimu pia nao una level. Rehema zina level. Unaona? Rehema zako wewe si sawa na rehema za Mfalme Daudi. Kila mtu ana rehema tofauti. Ndio maana Mfalme Daudi alifanya makosa matatu ambayo yalikuwa yanastahili ya uawe, lakini kwa sababu rehema ya Mfalme Daudi si sawa na rehema za watu wengine ambao walifanya yale yale makosa wakafa, ndio maana hakuuawa. Unaona? Na katika uovu napo kuna level za uovu. Unaona? Hapa duniani kuna taifa ambalo waliumbwa kuwa waovu au waliumbwa kuwa mabalozi wa uovu hapa duniani. Unapotaja hilo neno udhalimu au unapotaja hilo neno uovu, moja kwa moja unakuwa unahusisha watu fulani au unakuwa unahusisha watu wa taifa fulani, ambapo hapa duniani kuna mataifa 18 tu. Unaona? Likiwemo taifa la Israeli na taifa la Esau. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa unataja uovu au udhalimu, kuna level za uovu au udhalimu. Unaona? Ndio maana hapo kwa mfano wale wanaoongelea kuhusiana na evolution au nini, ndio maana ukienda Ulaya huko kuwa ndoa za jinsia moja ni sahihi. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukienda Ulaya ndoa za jinsia moja ni sahihi, lakini ukija kwa Afrika hicho ni kitu ambacho tunafikiria mara mbili. Unaona? Au na uovu mwingine. Kwa mfano wazungu wao kwao kuoana wao kwa wao, kwa mfano kuna ile swala la kuoana katika familia. Unakuta mtu anamuoa dada yake wa tumbo moja. Unaona? Unamkuta mtu anamuoa mtoto wa shangazi yake. Kwa wazungu hayo mambo ni ya kawaida. Unakuta mtu anamuoa dada yake wa tumbo moja. Tena wanapitia kwamba wanaoana kisirisiri, wamepitisha kwenye sheria. Unamkuta mtu anaoana na mgwa wake. Hayo mambo ni mambo ambayo huwezi ukayaona huku kwa watu weusi kiujumla. Au hata ukienda Marekani, wale watu weusi wanaoishi Marekani, wazungu walipata kazi ngumu kuwashawishi waingie kwenye huu mfumo wa ndoa za jinsia moja. Walitumia nguvu nyingi. Hiyo inakuonyesha kwamba hapa duniani mataifa tumeumbwa tofauti. Kuna mataifa mengine yameumbwa wao kuwa mabalozi wa uovu hapa duniani. Tuendelee. Anakwambia mstari wa 7, Zaburi 10:7, anakwambia kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma, chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu.
Hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri, humuua asiye na hatia. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia hawa walio waovu au hawa walio wadhalimu ambao ni watoto wa Esau, ambao kwa sasa hivi wanajiita wazungu, anakwambia kukaa sehemu za siri kumwotea asiyekuwa na aliye na haki au kumwotea mnyonge. Ndio maana unakuja kwenye haya nini hizi sayansi zao, unakuta watu wanakaa sehemu za siri huko kwenye maabara kubwa, wanakuwa wanafanya haya majaribio mbalimbali ya magonjwa mbalimbali ya kibiolojia. Baada ya hapo wanakuja wanayaachilia huko Afrika, unashtukia tu watu wanaanza kufa. Alafu baadaye wanakuja wanasema huu wanakuja wanafanya tena nini, wanafanya utafiti, lile gonjwa waliolitengeneza wanalipa jina na wanalitafutia dawa. Wanafanya hivyo ili kutengeneza pesa, kwa sababu ni sekta ya afya, ni sekta ambayo inawatengenezea pesa sana. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio inakwambia wadhalimu, unaona, wanajificha katika mahala pasiri wakimwotea mnyonge. Na unapoongelea mahala pasiri unaongelea kwa mfano wazungu, kama nilivyokutolea mfano, wana maabara zao huko, wanatengeneza magonjwa, wanakuja wanayaachilia Afrika, alafu baadaye wanakuja kukuzia dawa. Wanafanya mambo kisiri, alafu baadaye wanakuja wanakuachilia wewe huku magonjwa. Hao ndio wadhalimu. Mtu anaingia maabara kutengeneza gonjwa ambalo litaangamiza dunia nzima, kitu ambacho kwa wewe huku Mwafrika huwezi kufikiria hata hilo swala. Kwa hiyo huo ni udhalimu ulio kwa hali ya juu. Ndio maana nikamwambia kuna level za udhalimu. Unaona? Na hawa watoto wa Esau kila siku wamekuwa wakiwaotea wana wa Israeli ambao ni maniga Wahindi wekundu na Malatinos. Kama ukienda kwenye historia ya smallpox ambayo tunaiita ni, kwa mfano kuna ugonjwa kwa Kiingereza tunauita smallpox. Huwa kuna chicken pox na kuna smallpox. Hiyo smallpox nayo ukienda kusoma kwenye historia ya hiyo smallpox, huo ulikuwa ni ugonjwa ambao ulitengenezwa kipindi cha ukoloni, wakati mzungu anaenda kutawala huko Amerika. Wakati wazungu wanaenda kuwatawala kule Amerika, waliwakuta Wahindi wekundu na Malatinos ambao ni wana wa Israeli, ambao wao walitangulia kule kipindi cha utawala wa Shami. Wana wa Israeli walichukuliwa kwenda kwenye utawala wa Shami, baadhi yao wakachukua meli wakaenda kwenye dunia nyingine mpya. Unaikuta hilo swala kwenye kitabu cha Ezra, Ezra wa pili mstari wa 13, kuanzia Ezra wa pili sura ya 13 kuanzia mstari wa 48. Utakuta yuko inakuelezea kwamba wale wana wa Israeli, kwa sababu Israeli iligawanyika katika falme mbili, ufalme wa magharibi na mashariki, ufalme wa kaskazini na kusini. Wale ufalme wa kaskazini wao walichukuliwa kwenda utumwa Shami. Majeshi ya Shami yaliwavamilia, ikapiganwa vita ndani ya miaka 4, wakachukuliwa kwenda utumwani. Utumwa ule ulipoisha, wakaachiliwa kurudi Israeli, lakini hawakurudi Israeli, walienda kwenye dunia mpya. Walichukua meli wakapita, tunaita kwenye the Horn of Africa, Madagascar, South Africa, wakaenda kwenye dunia mpya. Unaona? Kwa hiyo wazungu walipoenda kutawala hiyo dunia mpya, ambao wakianza na huyu mtu anaitwa Cristobal Colon. Kwa hiyo wazungu walipoenda kutawala ile dunia mpya, walipofika kule waliwakuta Wahindi wekundu. Na wale Wahindi wekundu walikuwa ni wagumu kutawaliwa, na yale mazingira ya ile dunia mpya yalikuwa ni magumu kutawala. Kwa hiyo wazungu walipoona wale Wahindi wekundu ni wagumu kutawaliwa, wakatengeneza magonjwa inaitwa smallpox, kama wanavyofanya sasa hivi. Wameona kwamba ni ngumu sasa hivi kutawala Afrika, wanatengeneza magonjwa kama ukimwi, Ebola, corona. Hawajawahi kubadilika. Unaona?